Habari zenu. Jana najua mlikuwa makini sana kusikiliza yale ambayo kiongozi wetu alikuwa nayo, na uliweza kuokota mawili matatu kama si manne ambayo huenda yatatusaidia ama ikue uongo, kwa sababu unajua mwanasiasa lazima awe mtu mwenye mdomo mzuri, kwa sababu anaweza kuwa anasema vile atafanya na kumbe yale atafanya sio yale anasema atayafanya. Kwa mfano, anaweza sema ataleta maji, kumbe sio maji ataleta, atafanya vitu zake tu, si ndio? Vivyo hivyo katika maongezi ya wanasiasa ni vizuri kuwa makini na kuwasikiliza, na usiwasikilize tu, uwasikilize na kwa masikio ya mwili na kwa masikio ya kiroho, kwa sababu ni kupitia masikio ya kiroho utapata kujua yale ambayo yatafanyika na yale ambayo hayatafanywa. Yale ambayo husemwa sana ndio huwa hayafanyiki mara nyingi. Yasiyosemwa, yaani yaliyo moyoni mwa mwanasiasa, ndio hufanyika. Kwa mfano, mwanasiasa anaweza kusema atahakikisha kwamba kuna usalama. Hiyo ni kwa masikio ya mwili. Kwa masikio ya kiroho utaanza kusikia watu wamepotea, hawajulikani waliko, na ukichunguza vizuri, hasa hasa kama wewe una nguvu, utanyamazishwa. Utanyamazishwa tu, na njia ni nyingi za kunyamazisha mbwa abwekae. Kwa kutuma watu waje wamfanyie kitu kitakachomdhuru. Kwa mfano, vile watu walituma magenge ya wezi yaende yakavamie mashamba ya kina Uhuru. Hayo hayakuwa kwenye manifesto ya UDA. Yalifanyika ama hayakufanyika? Ndiyo maana ninakuambia yale ambayo husemekana yatafanywa, hayo ndiyo hayatafanywa. Yale mwanasiasa amepanga moyoni ndiyo hutekeleza.
Kama ameingia akiwa na kusudi la kujitajirisha, atahakikisha maskini wamepiga nduru, ndio wampigie magoti kama yeye ni Mungu, ilhali tunajua yeye si Mungu. Na msidhanie uchumi vile uko hivi, kuna mtu anajipanga na anajua wazi kwamba hamtampatia kura, na ikiwa mtampatia itabidi amwage pesa, pesa, na hizo pesa zitatoka wapi? Mifukoni mwenu. Ndio maana mnapiga nduru, mnasema mafuta imepanda, kila kitu kimepanda, na wanasiasa wengi pia watanunuliwa na mapesa, na hizo pesa ndio sasa mwaka wa kwanza zimetafutwa, na kwa sababu ni kama wanaona zimetosha, ndio maana unaanza kusikia uchumi ukifananishwa na mgonjwa aliye kwenye ICU, no, aliyekuwa kwenye ICU, akatoka ICU akaenda HDU, nasikia hivi sasa yuko ward, ati hivi karibuni atapewa ruhusa aende nyumbani. Hii ni kusema ya kwamba tumetoka, ati hatuko pahali pabaya. Wataanza kulegeza legeza vitu 2024 kidogo, 25 mambo ikuwe sawa, kwa sababu 25 sana sana Disemba mambo itaanza kuwa sawa. 26 unajua tayari ndio mwaka wa campaign. So huko mbele ni kuzuri na ni kubaya. The first part ya 2024 bado itakuwa ngumu, kwa sababu kuna mtu anaona zile pesa amekusanya hazitamtosha kucampaign. Kwa hivyo kama hali ya maisha itakuwa mzuri ni kuanzia mwezi wa huko 7, 8 kidogo, 9, 10, ama isikuwe hivo. Kuna uwezekano hakutakuwa hivo, ama ikuwe tu 2024 pia itakuwa ngumu zaidi kushinda 2023, ndio 2025 walegeze kidogo, na 2026 mseme mtu ni huyo, mwanasiasa ni huyo, we ni yule yule tu kijana wa Betty wa Maristo, tafadhali msapotini, tuonaneni.